Jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Unajua najua naitwa Samuel Ronyo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ametupa. Si kawaida kusimama mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Na azidi kunyenyekea zaidi, yeye aendelee kuinuliwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Yesu ni mwema na Mungu ni mwema kwa watu wake. Bwana asifiwe sana. Maadamu sisi tutakaa upande wake, naye atakuwa upande wetu, atatushindania na atatupigania. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa ajili ya venye nimeona hapa hivi venye kunaendelea. Kwa imekuwa wonderful. Bwana asifiwe sana. Na kwa imeenda mbali. Haleluya. Maanake mwanzo ijapokuwa mwanzo unaonekana mdogo, lakini mwisho utakuwa mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Ndio neno la Bwana linavyosema. Sasa nisiende sana katika haya maneno, ninataka kuingia kwa ujumbe wa siku ya leo. Ujumbe wa siku ya leo, ile neno nasikia ama ule ujumbe nasikia niko nao siku ya leo ni ujumbe ambao unasema dhabihu lililo hai. Bwana asifiwe sana. Dhabihu lililo hai. Neno letu linatoka katika kitabu cha Warumi 12. Naomba mchungaji atanisaidia Biblia yake Kiswahili. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Nitasoma. Inasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Bwana, hii inasema Elohimu. Elohimu ni jina la Mungu. Elohimu ni kusema muumba. Bwana asifiwe sana. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Elohimu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Elohimu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Elohimu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana asifiwe sana. Hili ni neno la Bwana lililonenwa ama huyu ni Paulo aliandika huu waraka. Bwana asifiwe sana. Huu waraka ni mojawapo ya nyaraka 13 ambazo Paulo aliandika akiandikia makanisa, na aliandika akiwa amefungwa, na alitamani sana kwenda. Bwana asifiwe sana. Kwenda afikishe habari, kwa sababu ya waliokuwa wananena, walikuwa wameleta imani mbaya katika kanisa. Sasa alitaka sana kwenda pale kanisani, kwenda kuwanenea watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hivyo aliandika akiwa amefungwa. Huyu Paulo alikutana na Yesu. Alikuwa ni mmoja ambaye alikuwa akilipiga kanisa ama akilidhihaki kanisa. Bwana asifiwe sana. Na akakutana na Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alipomtokea alianguka. Bwana asifiwe sana. Alikuwa akifuatilia watu wa Mungu akiwaangamiza. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu akamtokea, na alipomtokea alianguka chini. Mwanga mwingi sana ulimtokea na akaanguka chini. Na akamwita Sauli, Sauli. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema naye akaitika na akamwambia, mimi ni Bwana unayemdhihaki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kuanzia hapo maisha ya Paulo yakabadilika. Haleluya. Bwana yesu asifiwe sana. Na ndio unaona baada ya kubadilishwa yeye akawa chombo cha kumtumia Mungu, cha kumtumikia Mungu.
Bwana asifiwe sana. Chombo ambacho kilimtumikia Mungu kwa nguvu sana. Haleluya. Na ndio hapa sasa ikafika mahali akaandika, itoeni miili yenu, na wasihi ndugu zangu, itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai. Haleluya. Takatifu na ya kumpendeza Bwana. Kutoa mwili wako kuwa dhabihu. Haleluya. Tunapoangalia tufikirie dhabihu ni nini? Bwana asifiwe. Dhabihu ni nini? Ni sadaka ambayo huwa inatolewa, si ndio? Inatolewa Mungu, inatolewa miungu. Dhabihu maana ni mara mbili. Kuna dhabihu mara yote mbili. Kuna dhabihu ambayo inatolewa mashetani na kuna dhabihu ambayo inatolewa nani? Mungu. Kwa hivyo dhabihu ni sadaka inayotolewa, yani inayotolewa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hii dhabihu tukiangalia nyakati za zamani walikuwa wakija na kondoo. Bwana asifiwe. Walikuwa wakija na kondoo wanatoa dhabihu. Hii dhabihu ilikuwa inatolewa wapi? Ilikuwa inatolewa kwenye madhabahu. Haleluya. Bwana wetu asifiwe sana. Hii dhabihu ilikuwa inatolewa kwenye nini? Madhabahu ambayo ilikuwa imetengenezwa vizuri. Naona wakati Gideoni alikuwa anatoa dhabihu, ama Elijah aliweka mawe 12 kusimamia nini? Kusimamia taifa la Israeli. Haleluya. Hivyo inatolewa pale. Nayo madhabahu ni nini? Ama madhabahu, Bwana asifiwe sana. Madhabahu ni mahali ambapo mwanadamu huwa anakutana na nani? Na Mungu. Haleluya. Kwenye madhabahu hapo ndio mtu huwa anakutana, mwanadamu anakutana na Mungu. Where the divinity huwa wanakutana na nani? Na humanity. Haleluya. Mahali uungu unakutana na mwanadamu katika madhabahu. So wakati unapotoa dhabihu, unapojitoa wewe mwili wako dhabihu, unajipeleka mbele za Mungu, sasa unaenda kukutana na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Dhabihu lilipotolewa, haleluya, mambo makubwa sana yalitendeka. Haleluya. Tukianza na Abrahamu alipotoa tu dhabihu hivi venye Mungu alivyokuwa amemwambia. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio Bwana alikuja na akachoma lile dhabihu, halafu akamwambia toka nje. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Tuna mwalimu hapa. Haleluya. So wakati ninaponena mwalimu atanirekebisha akiona mahali ninaenda Kongo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo akaambiwa na Mungu nani nini? Toka nje. Akaambiwa tazama juu mbinguni. Ahadi zikaanza hapo. Haleluya. Ahadi ikaanza hapo ya baraka. Akaambiwa angalia juu mbinguni, kama unaweza hesabu nyota zile, hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Kwa hivyo Bwana yetu asifiwe. Hivyo wakati mtu anapojitoa dhabihu mbele za Bwana, dhabihu hii takatifu, haleluya, ambayo inayompendeza Mungu, Bwana yetu asifiwe sana, mambo makubwa yanatendeka. Angalia dhabihu lilipotolewa pale kwenye mlima Karmeli, moto ulishuka ukachoma yale madhabahu. Bwana asifiwe sana. Halafu yule mtumishi wa Mungu akawa na nguvu sana, akawaangamiza manabii wa Baali, akaharibu manabii wa Baali 400, 400, si ndio? 400 wakakatakatwa. Bwana asifiwe sana. Wakati wote dhabihu lilipokuwa likifanyika, Bwana mtu alipokuwa akitoa dhabihu, mambo makubwa sana huwa yanatendeka. Bwana asifiwe sana. Na hapa sasa hivi ni sisi sasa wakati huu tunaambiwa tutoe miili hii yetu dhabihu lililo hai. Umeitwa na Kristo, wewe umekuwa wa Kristo, umenunuliwa kwa dhamani. Sasa yako ni kutoa mwili wako kuwa dhabihu lililo hai la kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati unapotoa hilo dhabihu, haleluya, Bwana yetu asifiwe. Wakati unapotoa hilo dhabihu, haleluya, tumesikia ni sasa wewe umekuwa sasa si nini? Ujue dhabihu ni sadaka. Haleluya. Sadaka. Umejitoa wewe kama sadaka. Sasa haui wako wewe mwenyewe. Haleluya. Haui wako nani? Wewe mwenyewe. Ama tulete mfano, wakati tutaambiwa tutoe Sadaka hapa, si tutaleta? Utasema hiyo sadaka ni yangu tena. Bwana asifiwe. Ni hivyo sasa, ukijitoa wewe kwa Mungu hauwi wako tena. Haleluya. Wewe unakuwa wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mambo yote ya Mungu ambaye anataka utende ndivyo utakavyotenda. Haleluya. Bwana wetu asifiwe sana. Na ukiwa wa Mungu mambo yote yanaweza kutendeka kwako. Bwana asifiwe. Nilete mfano kidogo hapo. Siku moja nimetoka kwetu na nilikuwa naomba Mungu anibadilishie maisha, nikaenda nikaajiriwa kule Nakuru, nikaajiriwa kuuza viatu na nilikuwa nalipwa 900, mshahara wangu mzuri sana, na nikaambiwa sasa huko huu mshahara nitakuwa nikipewa shilingi 20, kwa hivyo ni 1200, lakini shilingi 20 ni ya lunch. Sasa nilikuwa naenda nanunua supu na nusu ya mkate, ninakula, naenda kuuza viatu. Na Bwana wetu asifiwe. Mungu ni Mungu na Mungu huwa anainua watu. Usidharau mwanzo mdogo. Haleluya. Na nilipokuwa naendelea nikaanza kwenda kwa fundi, nikapima suti nzuri yangu ya kwanza kupima suti. Bwana asifiwe sana. Nikapima suti ya 1800. Kwa hivyo nitakufanyia kazi miezi ngapi? Miwili. Suti ya 1800. Nikapima suti nzuri sana. Sasa nikiendelea nikasikia sauti imeniambia, peana hiyo suti. Bwana wetu asifiwe. Hey. Na ni ile tu the only suit ambayo nilivaa kanisani Sunday. Na sasa mimi ni kijana nafurahi hata nimekuwa wa ajabu bwana. Maana nguo zangu zilikuwa ni mbili nikiwa kijana. Zilikuwa ni mbili. Longi mbili nzuri. Haya maisha nimeendelea naye. Na hizi longi ni za mtumba. Na alafu navaa shati. Navaa shati ya white. Siku moja nilitembea hapa hivi Naivasha, nimevalia hiyo long yangu ya grey na shati ya white. Sasa nikaona mtu ananiongelesha kizungu. Sasa alifikiria mimi ni mwanafunzi. Na mimi nimeshine, nimekuja kutembea town. Kumbe mimi nimevalia uniform. Bwana Yesu asifiwe. So wakati nimepata suti sasa nimeanza kuingia katika watu. Nimeanza kuona sasa ninaanza kuwa na self ile esteem. Ninaanza kusimama mahali. Bwana asifiwe. Lakini Bwana ameninenea sasa, peana hiyo suti. Na yule nilikuwa nauza uza vitu. Niliona tu ndugu nikaambiwa patia huyo ndugu hiyo suti. Nikakataa. Nikakaa nimefanya moyo wangu kuwa mgumu. Wapendwa, sisi si wetu sisi wenyewe. Sasa umekuwa dhabihu, ni sadaka ya Mungu. Sasa wewe ni wa Mungu. So sasa chochote chenye Mungu atakwambia utakuwa ukifanya. Haleluya. Mimi ikafika mahali sasa nilipokataa sana, ikawa tunakuja mkutano hapa na Naivasha, Naivasha Mix na Naivasha boarding hapo. Conference, general conference ilifanywa pale. Sasa kijana wa bishop mwenye tulikuwa naye, mimi nimeenda, akasikia huruma anipigie pasi nguo. Na siku hizo ni zile pasi tunaweka mkaa ndani. Wakati alienda kupiga pasi long yangu akaekelea ikabandikwa hapa nyuma. Ikashikwa ile ya suti. Ikachomeka. Hata sikuja naye kwenye mkutano. Jambo la kwanza kukumbuka, ulikataa. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi si wetu sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Sasa ilibidi nitafute baiskeli. Nikaenda nikavaa koti hiyo. Nikafanya hivi. Nikaenda nikakutana na huyo mzee akiwa njiani. Nikamwambia, nikashuka, nikamwambia vaa hii koti. Inamtoshea vizuri, kwa hivyo hata longi ili Mungu huwa anajua kupima. Bwana asifiwe. Mungu anajua kupima. Nilipompatia akafurahi sana. Nikaona kumbe mimi ndio nilikuwa nakataa kumpatia nini? Sasa nilienda hasara. Mara ngapi? Maanake sasa unaona sikupata baraka kamilifu ya ile suti. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nilikuwa naleta mfano gani? Sisi si wetu sisi wenyewe. Utanenewa na Mungu ufanye jambo. Maana sasa umekuwa wa Mungu. Usibishane na yeye. Kuna hasara kubwa sana. Mimi nilipata hasara. Maana siku hiyo sikuja mkutano wa hiyo suti na nilikuwa nataka nije na hiyo suti. Maana mimi ni mwimbaji, ili nikisimama pale hata nikishika gitaa nilikuwa nacheza gitaa, ninaonekana huyo ndugu kweli ni ndugu. Na tena ilikuwa ya Kenya mzima. Si unaona? Sasa nilikuwa naona nitaonekana mtu wa hali ya juu sana. Nilikuja bila hiyo suti. Bwana asifiwe. Sasa tunafika hapo.
Sasa wewe si wako wewe mwenyewe. Haleluya. Sasa umekuwa sadaka kwa Mungu. Haleluya. Sasa sadaka kwa Mungu, hii sadaka. Haleluya. Na wakati utakapokuwa ukifanya hivyo, utasikia hata Bwana amekuambia nataka uombe siku hizi. Haleluya. Ama unajitoa wewe dhabihu, unasema sasa nataka kuombea jambo fulani. Tuchukue mfano Danieli. Danieli ilifika mahali akaangalia, akataka kujua mambo na akajifunga for 21 days. Bwana asifiwe. Akajifunga kukula. Haleluya. Ametoa mwili wake sasa sadaka kwa Mungu ili aombee taifa lake. Na wakati akiwa siku ya 21, malaika akamtokea akamwambia, oh Daniel, ewe Danieli, favorable, favorable. Maana aliacha kukula vitu favorable. Bwana asifiwe sana. Aliacha kukula vitu hivyo nyama, aliacha kukula hizo vitu za kupendeza, akajifinya, akatoa mwili wake sasa akawekelea sadaka kwenye dhabihu, wakakutana na nini? Na Mungu. Akamwambia, ewe Danieli, ewe Danieli, hebu mimi natamani hiyo. Bwana asifiwe. Wakati umefika, nimejitoa dhabihu na mimi nimekuwa nikimtafuta Mungu, uwepo wake unanitokea. Haleluya. Nguvu zake zinanitokea, ananinenea na ananiambia. Bwana asifiwe sana. Oh Ronyo ama oh Samuel, most favorable. Yani amependezwa na mimi kwa venye nimetoa mwili wangu kuwa nini? Dhabihu. Haleluya. Na sasa ninaanza kumtafuta kwa ajili ya jambo fulani, na Mungu atatujibu. Bwana wetu asifiwe sana. Mungu atakujibu. Mungu atakujibu. Haleluya. Wakati umekubali kutoa nini? Mwili wako kuwa dhabihu. Kama ni dhabihu, naona pale walikuwa wanatoa kondoo pale zamani ama wakati wa kale katika Old Testament walikuwa wanakuwa nini, kondoo ambayo ilikuwa ni one color ambayo haina blemish, si ndio? Blameless. Hivyo unapojitoa dhabihu ni lazima utajitakaza. Haleluya. Ili usiwe na dosari. Unaenenda mbele za Mungu, unajinyenyekeza. Haleluya. Unatoa mwili wako kuwa dhabihu. Bwana wetu asifiwe sana. Unajua kwa nini tumeishi tumeshindwa? Unajua ni kwa nini mambo yetu yameishi yamestuck? Haleluya. Unajua ni kwa nini? Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu tumekosa kuwa na altar kamilifu. Tumekosa kuwa na madhabahu, kujitoa kwa Mungu kwenye that altar. Bwana asifiwe sana. Ni lazima ujitoe hata hapo kwako nyumbani, si ndio? Unajua watu wanasema tu ni hapa kanisani, hata kwako nyumbani utatengeneza kwako nyumbani hapo, unasema sasa mimi nakaa hapa. Bwana asifiwe sana. Ninakaa hapa Bwana. Na ujue jambo linalotendekwa, yani nilisoma mahali ama nikasikiliza mtumishi anasema ya kwamba unaona mahali huwa panatendeka jambo moja kila wakati. Mfano mchukue, kuna mahali nimekuwa nikisikia mahali pa Salgaa, sijui kama mnajua huko ama Salgaa huko mahali fulani hapo ambapo kila mara unasikia gari imechomeka pale, unasikia ajali kubwa kubwa pale, panakuwa ni kama portal, yani panakuwa ni mahali hiyo pana nini. So ukijizoesha mahali kama ni hapa kanisani, wewe unakuja hapa kanisani, hapo ndio unakuwa ukikutana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hapo pahali ni mahali pana nini? Uwepo wa Mungu uko mahali pale, nguvu za Mungu ziko mahali pale. Mfano, hebu niwaambie, juzi pale kwetu kazini, na nikafikiria hilo jambo. Nikienda kuna kwa swimming pool na kuna kwa lounge ya bar. So wakati na mimi nafanya kazi ya watchman. So wakati mingi usiku nimechoka, naenda kuna viti pale na keti pale. Sasa nikiketi pale, yani mambo yanaanza kukuja kwangu, si mambo mazuri. Kwa sababu ya nini? Ya yale madhabahu iko wapi? Mahali pale. Lakini mahali ukikaa kama kanisani, nimekuwa ninaombea kanisani. Unakuta hakuna mambo mabaya unakutana nayo, ila pengine ni Mungu ataanza kukunenea hata kwako. Siku moja nilikuwa nimezoea najifunga kila nilikuwa nafunga every Saturday, every Saturday, every Saturday, every Saturday.
Niwe nimejitoa kwa Mungu. Na siku moja nikasikia sauti ikiniambia, "Oh, Samuel," nisikie imeniita, "Samuel, Samuel." Nikasikia sauti na nikaamka kuangalia ni nini. Kumbe hakuna mtu. Nikasikia akaniambia ati umenipendeza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikasikia hiyo sauti. Bwana wetu asifiwe sana. Wapendwa, wakati tunapojitoa mambo mengine si kusikia, tutakuwa tukisikia. Yani kama hadithi, tutakuwa tukijisikilia wenyewe.
Amen.
Majuzi nikatoka nikasema niende maombi kwa sababu ya kuvunja altar, madhabahu ya kwetu nyumbani. Maana yametutesa jamani, yametutesa. Lakini watu wangu, Biblia inasema watu wangu hupotea kwa kukosa nini? Maarifa. Na wakati nimeanza kufundishwa habari ya kuvunja madhabahu ili kuinua madhabahu, Bwana asifiwe sana, ambaye ananitetea, nikatoka nikaenda kuomba. Nilienda siku 21 na nikasema kulingana, yani ile inaitwa gravity, yani ya ile shida niko naye, uzito wa ile shida niko naye, nikasema na mimi nikasema nitakunywa maji tu, sitaki kitu kingine. I'll just take water. Na nilipokuwa ninaomba naomba naomba, sasa nilikuwa na nikasema nitakuwa nikilala huko kwenye hall kule prayer center. Nikasema nimelipa ndio nyumba, lakini sitalala huko. Nitakuwa nikilala huko ndani ya nini? Huko huko kwa nini? Kwa hiyo hall, kama umewahi kwa prayer center. Nikawa ninakesha huko nikiomba. So ilikuwa inafika mahali nimelemewa na usingizi, nasikia nikifanya hivi hakuna mtu. Ninaamka naanza kuomba. Bwana asifiwe. Kwa sababu malaika wako wapi? Utasikia. Na unasikia kabisa umeguzwa. Unafanya hivi, nani huyu ananiita? Niamke niombe. Bwana asifiwe sana. Ni ukweli, ni ukweli. Bwana asifiwe. Kwa sababu umetoa mwili wako kuwa dhabihu. Unaona malaika anamtokea nani? Malaika wapo hata saa hii. Bwana asifiwe sana. Malaika wapo hata saa hii. Si hata wakati wa Yesu Kristo. Si tuko kipindi cha Yesu Kristo. Si malaika ndio walikuwa wananena. Bwana asifiwe sana. Hata neno la Mungu linasema malaika wa Bwana yeye huwa anawatuma watutumikie. Bwana asifiwe sana. Na hivyo naposikia nimeguzwa, ninaamka, najua hiyo si kawaida. Na si mara moja. Ninaamka naanza kuomba. Tena nimeenda nimelemewa, nimelemewa, nasikia. Bwana asifiwe. Nafungua macho. Ni mpaka nikajua, oh, huyu ni malaika amekuwa akija kunifanya nini? Kuniamsha niombe. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, hebu tukubali kujitoa. Tutoe miili yetu kabisa. Ujitoe, halafu utaona mambo makubwa yakianza kutendeka. Bwana asifiwe sana. Utaona, unaona ukianza kujitoa na kuomba na kuomba, na umejitoa na kuomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa utaanza kuona challenges zimeanza kushindwa. Yale mambo yalikuwa yanakulemea yameanza kuona hapa sasa kumekuwa na kitu kingine tofauti. Yaani wameanza kuona kuna kitu kingine tofauti. Si kawaida na sasa si kawaida. Huyu mtu si wa kawaida, ameingia level ingine. Bwana asifiwe. Umeingia level ingine ya nini? Ya maombi. Umeingia level ingine. Sasa hutakuwa yule ndugu ambaye alikuwa anaambiwa peane suti anakataa. Bwana asifiwe. Maana unajua baada ya kutoa, Mungu ni mwema. Wapendwa, Mungu ni mwema. Nilipotoa hiyo suti ilikuwa ya 1800. Tukaenda Injili Nyambari. Kulikuwa na baridi sana. Siku ya mwisho Sunday, ndugu alikuwa ametubeba na kwa gari yake, alikuwa hata nilikuwa sina koti, nilikuwa na t-shirt. Sasa alikuwa na sweta nzuri sana za siku hiyo. Nzuri zile huwa zinakaa kama zebra hivi. Nzito na zina lining ndani na manyoya. Sasa yeye maana anasikia joto na ana kitambi. Sasa alikuwa anaacha koti yake, sweta yake hapo, mimi nachukua navaa. Na kwa sababu ni ndugu ananipenda, hakuwa ananichukia, hakuwa ananiuliza. Nilikuwa nasikia baridi sana. Sasa siku ya mwisho nimetoka kuoga, naingia tu kwa dining tukunywe chai ndio tutoke. Nilikuta tu akisema nina suti yangu nzuri. Nzuri sana. Nilinunua nzuri, suti nzuri sana 3200. Akauliza mtu hapo, wewe unavaa size yako ni gani? Na wewe na mimi nikaingia kwa. Unavaa size ngapi? Nilikuwa navaa 32 by then. Akaniambia njoo uchukue. Suti nzuri sana. Bwana asifiwe sana. Niliporudi nikapewa suti mpya. Nilipea, nilikuwa na katana ya 18 na kulikuwa na Bwana Yesu asifiwe.
Lakini nafikiri ningepata pengine ya 10,000. Bwana asifiwe. Ama ningepata mbili. Maana nilikataa. Wakati nilikubali nikaonyeshwa hivi ndivyo ulikuwa unakataa. Bwana asifiwe sana. Sasa nitakuwa ni mtu ambaye naambiwa toa kitu. Bwana asifiwe sana. Utakutana na ndugu ama na dada, unasikia Mungu amekunenea mtendee jambo. Litakusumbua. Kuanzia hapo litakusumbua. Litakusumbua mpaka utimize. Maana unajua sasa wewe si wako wewe mwenyewe, sisi ni vyombo. Bwana asifiwe sana. Kama saa hii ninaponena hili neno, ni kitu tu kimewekwa ndani yangu, mimi ni chombo. Si ni kweli? Haleluya. Sasa kunguru wakati alikuwa na, si ni Mungu alikuwa anamuelekeza kwa nyama. Anaenda anachukua nyama na mkate, akiletea Elijah. Kunguru na Elijah ni nani wa heshima? Bwana asifiwe. Ni nani anaheshimiwa? Elijah. Mungu hata amemwambia nenda mahali, enda ujifiche hapo, akaa hapo, nimeamuru kunguru akulishe. Bwana asifiwe. Kunguru anakuja, anaangusha nyama na mkate. Ataenda akijidai. Atajidai nini? Bwana asifiwe. Ni hivyo watumishi wako. Anakuletea tu. Bwana asifiwe sana. Halafu anasema mimi ni chombo tu. Zidi kuinuka, mimi nizidi kushuka. Haleluya. Alafu kuna msemo huu unasema, dada wanafanya watu wa roses. Wanasema mkono ambao huwa wa kizungu ambao huwa wanaguza roses huwa unaishi na manukato. Roses huwa na, mimi sikuwa najua ina manukato. Ni huwa naona wakikuja huko kwetu, akichukua maua anavunuza. Hey, nice, nice, very nice, very good. Na wewe mikono yako itaishi kuwa na manukato. Bwana asifiwe sana. Itaishi kuwa, hakuna wakati itakosa. Bwana asifiwe sana. Nimenenua na Mungu ninunulie ndugu suti. Mimi ni chombo. Nitanunua hiyo suti. Suti zitakuwa kwangu. Haleluya. So mtaniona tena siku nyingine na mimi na suti. Bwana asifiwe sana. Na nanenua tena nifanyie mwingine jambo. Sasa mikono yangu itakuwa ninafanya huko, ninafanya huko. Wewe utakuwa ukisikia tu maneno. Ni wapi inatoka? Kuna source. Bwana asifiwe. Maana mimi nimekuwa chombo na sasa nimejitoa kuwa dhabihu. Nimekuwa ni sadaka, mimi si wangu mimi mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana yetu asifiwe. Na kwa hivyo kuna mambo kadhaa ambayo chombo hichi, haleluya, chombo hichi ama dhabihu, ukiwa umejitoa kuwa dhabihu, kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambao nilikuwa nimenakili hapa. Bwana asifiwe sana. Haya mambo ya kwanza, ya kwanza haya mambo ni kwamba huu mwili si wako wewe mwenyewe, ni dhabihu. Bwana asifiwe sana. Hili dhabihu ama wewe ukiwa dhabihu, huu mwili wako utakuwa ukitoa sifa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tusome Zaburi. Napenda kuna mtu atanisomea. Kama kuna mtu brother, unaweza nisomea? Acha nisomee tu. Na hapa. Huu mwili utatoa sifa kwa Bwana. Haleluya. Jambo la kwanza. Maana sasa wewe si wako wewe mwenyewe, utakuwa ukimsifu Mungu. Haleluya. Zaburi 100 1-4. Zaburi 100 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Umepata brother?
Mstari wa kwanza
Mpaka wa 4.
inasema, mfanyieni Yawe shangwe dunia yote, mtumikieni Yawe kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Yawe ndiye Elohim, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wake malisho yake, kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake.
Amen. Bwana asifiwe. Sasa Sasa umekuwa dhabihu. Unaitoa wewe ni sadaka, umejitoa mbele za Mungu. Sitaona siku nyingine hapa. Pastor akiuliza, kwani hamkukula? Mbona hamtaki kumwimbia Mungu? Kwani hamkukula? Maana huyu mtu amekubali kuwa nini? Dhabihu. Ikisemekana turuke. Ikisemekana mikono. Mpaka unaongeza nini? Venye umefurahi. Angalia Daudi. Alijua. Ye aliimba mpaka mavazi yake yakaanguka. Si ni kweli? Haleluya. Na mwenye alimshutumu aliishi tasa. Mtu atakuona ukiruka anasema huyu anajifanya. Nakumbuka kuna mimi napenda kuruka. I love it. Na inatoka tu ndani yangu. Inatoka tu, ni kitu wewe ukiona nikiruka, nasikia vizuri. I feel good. Nasikia vizuri sana. Hakuna mtu anaweza jua venye huwa nasikia. Mimi tu ndio najua na Mungu wangu. Bwana asifiwe sana. Na najua kuna nini, kuna Wakikuyu hapa. Tuliitwa mimi, nikaitwa Karugarogi. Nikapewa jina Karugarogi. Karugarogi ni kurukaruka. Ati huwa ninarukaruka. Bwana asifiwe sana. Sifa zimrudie Bwana. Si mimi wa kwanza, Daudi aliambiwa hivyo. Huyu aliniambia hivyo. Niwaambie Mungu ni Mungu. Alikuwa ni mtumishi, lakini yale aliyompata ni yeye na Mungu. Bwana asifiwe. So utaona Karugarogi, yeye anarugaruga, anamsifu Mungu. Anamsifu nani? Mungu. Hiyo ni dada yangu, hiyo ni kurukaruka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo tutamsifu nini? Bwana. Hii sadaka si ya wewe sasa, si wako wewe mwenyewe. Mpigieni Bwana makofi. Zaburi 47 mstari wa kwanza. Clap unto the Lord. Amen. Hebu soma hiyo. Sasa
Inasema, enyi watu wote, pigieni makofi, mpigieni Elohim kelele kwa sauti ya shangwe.
rudia tena.
Enyi watu wote, pigeni makofi, mpigieni Elohim kelele kwa sauti ya shangwe.
Amen. Wakati nilikuwa naimba hapa, nimesema shangwe. Nani alifunga mdomo? Bwana asifiwe. Hii kichombo sasa si wewe wako wewe mwenyewe. Hiki chombo kitatoa sauti. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Maana umekuwa nini? Umekuwa sasa si wako wewe mwenyewe, unatoa dhabihu. Si unataka kutoa dhabihu lenye linalompendeza Bwana. Bwana asifiwe sana. Angalia Daudi amedance. Sijui alikuwa na dance namna gani. Kila watu kuna dance zao, si ndio? Haleluya. Si ndio? Kila watu, kuna wengine huwa naona akifanya. Na unaona amesikia mzuri sana, sijui ama ni wa Nigeria, ama ni wa anasikia vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wamasai nao? Si ndio? Na kuruka. Anaruka mpaka Bwana asifiwe sana. Au wengine ni? Na Mungu anafurahi. Haleluya. Unaona? Anafurahi. Haleluya. Kila mtu ako na venye huwa anampendeza Mungu. Mpendeze kabisa. Alafu na utaona yule anakusema anakutana na mwenye wewe. Mwenye wewe anakutana na yeye. Wewe usijali, atusikia huyu huwa anapenda kujionyeshana. Yes, ninajionyeshana kwa Mungu wangu, si kwa wanadamu. Ninazidi kushuka. Kwa nikiruka ninaonyeshana mimi nimejitoa kwake, si ndio? Nikitoa sauti, haleluya. Kuna wengine wana unasikia kakitu kazuri. Kila watu wana sauti ambayo inampendeza Bwana. Haleluya. Maana tumekuwa dhabihu. Acheni niwaambie, baada ya kutoa hiyo dhabihu. Bwana yetu asifiwe. Baada ya kutoa hiyo dhabihu, mambo makubwa sana huwa yanatendeka. Tunaingia jambo lingine la tatu. Hiki chombo kitapiga magoti mbele za Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ni ngumu kidogo hapa, lakini nitakuonyesha Hiki chombo kitapiga magoti mbele za Bwana. Huu wewe ni wako kweli wewe mwenyewe? Ah, nimevaa nguo ya white, siwezi nikapiga magoti. Okay, sasa sawa. Endelea na hiyo white. Tusomee ndugu. Haleluya. Bwana wetu asifiwe. Mimi nimevaa nguo ya white, nimevaa suti. Hii suti yangu kwanza nikipiga magoti hapa itaonekana vumbi. Na sitaki ionekane vumbi. Nisomee brother, alafu nitaendelea. Zaburi 96, 95 mstari wa 6. 95 mstari wa 6.
Inasema, njooni tuabudu.
Ni wapi hapo? Chini?
96, 95 verse 6.
Inasema, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Yawe aliyetuumba.
Amen. Fikisha pale. Hebu rudia tena. Njooni.
Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Yawe aliyetuumba.
Ehe. Ndio. Amen. Njooni tuabudu na tusujudu. Kusujudu namna gani? Huwa tunasujudu aje? Unainama. Nainama mbele zako Baba, ninakuabudu. Si ndio? Ninainama mbele zako. Nasema nikiinama nguo yangu inaweza pasuka. Shona nguo nzuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Baba, mimi ninakuabudu. Simameni. Simameni, simameni, simameni. Baba, mimi ninakuabudu. Imba Baba. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Inama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Imba Baba. Baba, mimi ninakuabudu. Imba Baba. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Baba, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Haya. Eti. Haleluya. Ninataka kupata huyu mtu mwenye ako na nguo nyeupe, ako na nguo mpya. Bwana asifiwe sana. Ambaye huwa anaenda na gari, yeye huwa anashuka mahali tu nini? Pana simiti. Haleluya. Ama pana tiles ama carpet. Bwana wetu asifiwe. Haleluya. Biblia imesema namna gani? Tumwabudu, tusujudu mbele zake na tupige nini?
Magoti.
Magoti. Bwana wetu asifiwe sana. Haleluya. Ni Mungu amesema. Si ndio?
Piga magoti basi.
Bwana asifiwe. Inukeni. Piga magoti.
Piga magoti, sujudu.
Piga magoti. Baba, mimi ninakuabudu. Imba Baba. Baba, mimi ninakuabudu.
Shukuru wewe, hakuna mtu alikuwa na white hapa upande wa chini. Ni mchungaji tu. God bless you mchungaji. Bwana asifiwe. Sasa nikuulize, huyu mtu hataki kupiga magoti, lakini tutamzika na mchanga mwingi sana. Wacha zika kavumbi kidogo, wacha haka kwanza futi 6 chini, si ndio? Alafu tunamuongeza na tunamuongeza, kwanza ingine ni mawe inagonga kuku. Alafu alijidai hataki kuabudu mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Kuanzia leo, na ndio Biblia huwa inasema ni heri kwenda mahali pana msiba, maana hapo ndio mtu huwa anajua mwisho wa kila mtu. Siku ingine ukienda utakuja utapiga magoti mbele za Bwana, utainama, utasujudu kichwa chako chini. Bwana asifiwe sana. Kifundifundi mbele za Bwana. Haleluya. Wakati Yohana alikuwa anapendwa na Yesu, na siku za mwisho mwisho alikuwa amelini kwenye kifua cha Yesu. Bwana asifiwe. Sasa katika Ufunuo Yesu alisema kuna mmoja ndani yenu ambaye hataonja mauti kama hajaona ufalme wa mbinguni. Na akawa kwenye kiziwa cha Patmo, Yesu akatokea kwake. Unajua yeye alimuona na mwili, sasa akaja. Ukisoma Revelation 1 inasema hivi, miguu yake sijui ilikuwa kama nini. Yaani venye alimuona ni kama, yani anaangaza, macho yake ilikuwa, yani Biblia inasema akaanguka kifundifundi kama mtu ameku. Haleluya. Tukijua hivyo, Bwana asifiwe, hakuna wakati tutaringa tena mbele za Bwana. Utakuwa umeisha. Hata unapotoka kwako utatoka umebubunjika, na maana unajua ninaenda kumwabudu Bwana. Tukiambiwa tupigeni magoti, hata utaambiwa, utakumbuka neno limesema njooni tumwabudu Bwana, tusujudu mbele zake, tumpigieni magoti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haya, tunaenda hiyo ingine. Tumesema ya kuinama, si ndio? Hiyo ni ya kuinama. Kuna ingine ya raise your hands, inueni mikono. Haleluya. Inueni mikono, mwinulieni Bwana mikono. Unaona mtu anaambiwa inueni mikono, hawezi. Oi, msifuni Bwana. Bwana asifiwe sana. Hajui ndiye aliyetuumba, si ndio? Tumesikia hapo, maana yeye ndiye aliyetuumba, sisi ni kondoo wa malisho yake. Haleluya. Mambo yetu yanakuwa magumu kwa sababu tumekata kufanya nini? Unashinda ukisema ah. Bwana asifiwe. Unakaa ukisema sitafanya hivi. Unasema siku hizi maisha ni magumu sana. Haleluya. Ukisema maisha ni magumu ni kwako wewe. Na kwa leo usirudi kusema siku hizi ni kugumu sana kwa watu wote. Ni kwani tunaona venye si wote? Kwani unasema hivyo, si hii si ni ghorofa inapandishwa hapa? Hapa na wewe unasema ndivyo kumekauka. Na unaona gari inaleta material tu inaangusha. Ukisema hivyo mimi nafanya kwa hoteli ya watalii. Wanalipa pesa mingi sana na wanakuja huko. Zile pesa wamebeba. Kwanza mwingine juzi alifanya nini? Alikuja tukambebea mizigo. Sasa ni mzee tu. Mimi naona kama hana pesa. Sasa akaniuliza, do you have change? Anambia, akatoa hivi mapesa hivi. Mingi, elfu elfu mingi na hivi. Na saa hiyo mimi nasema ni kumekauka. Ni kwa kumekauka wapi? Ni kwangu mimi ni kumekauka, si kwa kila mtu. Nimekaukiwa kwa nini? Bwana asifiwe sana. Biblia inasema nimepandwa kando, tutakuwa kama watu wamepandwa kando ya nini? Ya mto, ambapo yani mto, yani ile mizizi iko ndani pale. Inakunywa tu maji, maji. Unaendelea kuona mti una ni green, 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 green. Hallelujah. Bwana wetu asifiwe. Ni kwa sababu tumekataza Mungu yale mambo anataka. Bwana asifiwe sana. Tumemkataza nini? Mungu yale mambo anataka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hiki chombo kitaomba. Bwana.
Chombo kitaomba. Wakorintho inasema hivi: kwani hamjui nyinyi ni hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Bwana hukaa ndani yenu? Roho wa Mungu ni wa nini? Haleluya. Roho wa Mungu si ni wa maombi, sisi ni hekalu la Bwana. Hivyo wewe ukiwa ni hekalu la Mungu, hekalu watu huwa wanaenda kufanya nini? Kufanya haya mambo yote tumesema, si ndio? Hata kuomba. Na mkija hapa kwa hakuna maombi. Pastor wakati anaabudu anawaambia ketini, tutoe sadaka, imbeni, twendeni nyumbani. Utasikia aje? Hiyo ibada ni kamilifu. Haleluya. Tutamuomba Mungu. Hiki chombo kitakuwa kitu cha kuomba. Yesu akasema hivi: kesheni na kuomba. Kesheni na nini? Msije ingia kwenye majaribu. Haleluya. Kesheni na kuomba, msije ingia nini? Majaribuni. Watu wanashindika kwa sababu wamekataa kuomba. Sunday niliyokuwa hapa hivi tulijifundisha habari ya nini? Tulijifundisha nini wenye walikuwa hapa? Yeah? Tulijifundisha nini? Tulijifundisha nini? Nitawaambia hadithi moja. Yesu Kristo alisema mpanzi alienda kupanda, na alipokuwa akipanda, zingine zilianguka kwenye barabara, zingine zikaanguka kwenye mwamba, zingine zikaanguka kwenye miiba, zingine kwenye mchanga wenye rutuba. Akasema zenye zilianguka kwenye njiani, yule mtu anasikia neno, adui anakuja na ananyakua, linaenda, halitazaa. Ole wako ambao ulikuwa hapa Jumapili hiyo na ukasikia hilo neno, adui alikuja akanyakua, halitazaa, na utabaki na shida nyingi. Maana Mungu alikuwa amekutoa, anataka uingie katika utele, wewe ukakataa. Shughuli ingine ikaanguka kwenye miamba ikasongwa na ikaanguka kwenye miiba ikasongwa na miiba. Biblia inasema shughuli na mahangaiko ya dunia ikasonga ile neno ikakosa kuzaa. Ole wako kama uliingia kwenye shughuli neno likakosa kuzaa. Narudia tena kwa ajili ya yule hakuwa. Build your spiritual life. Ujijenge kiroho. Maana the life and the living is free. Ni nini? Maisha tunayoishi ni spiritual, yani ni ya rohoni. Sisi huwa tunaokoka, tunarudishwa katika ulimwengu. Unajua mtu ambaye hajaokoka amekufa rohoni. Sasa wakati umeokoka unakuwa regenerated. Unakuwa nini? Unakuwa na uzima sasa. Unaanza kuishi maisha ya rohoni, ya kiroho. Acha niwapatie mfano huu alafu nimalizie. Ayubu alikuwa mcha Mungu, si ndio? Biblia ndivyo inasema. Lakini siku moja wana wa Mungu wakajiwasilisha kwa Mungu. Naye shetani naye akajiwasilisha. Mungu akamuuliza shetani, umetoka wapi? Akasema, nimetoka duniani kutembea huko na huko humo. Akamuuliza, je, umemwangalia mtumishi wangu ambaye hapana kama yeye, mwenye uadilifu na mwenye kumcha Mungu? Bwana asifiwe. Akamwambia, si ni kwa sababu umemlinda tu, umemwekea ulinzi, yeye hakuna kitu chake kinaharibika. Umempatia mali, watoto umempatia. Hapo ni duniani na neno haya maneno. Wapi? Kuna mtu anawakuta mahali wameketi kwa kikao hapa duniani. So it is spiritually. Wanaongea kule, huku katika ulimwengu wa roho. Shetani ako pale anakushtaki. Bwana asifiwe. Na wewe umekuwa weakling katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Na mambo yako inapangwa katika ulimwengu wa roho. Sasa akaambiwa sasa enda, lakini usiguze roho ya tayari mambo yamepangiwa wapi? So build your spiritual life. Uwe sensitive katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Uwe sensitive jambo lolote lile, kama Ayubu angejua yenye yanapangwa, aombe apinge, pengine angetendeka, ijapokuwa ilikuwa katika tu mpango wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na sasa wewe, kuna yenye huwa inapangwa ambayo si Mungu amepanga. Haleluya. Unapangiwa kuuawa katika ulimwengu wa roho, unapangiwa kazi yako iishe katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Na wewe umekataa kujenga nini mtu wako wa rohoni. Mfano huo ninaulinganisha na wengine. Niliambiwa hapo kazini kwetu tuna wapendwa wametoka mahali fulani, wakaniambia, unajua kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anauza mapikipiki na nini, wanaenda kwa hawa wachawi wako na those powers, anaweza kuuza pikipiki hazina logbook na anauza vizuri na hakuna mtu anauliza, hakuna hata askari atasimamisha, maanake kuna powers zimefanya nini. Sasa ndugu yao akawaambia, wa ndugu zake wakawaambia, tusaidie, tufanye tu connect hii biashara. Akakataa. Wakaenda huko wakasema auawe. Waliposema auawe, yeye akienda alikutana tu na ndovu ikamkanyaga akakufa. Wakachukua ile biashara. Bwana asifiwe. Mambo yenye huu unaona ikitendeka sio tu imepangwa. Mtu huyo mko naye hapo hivyo anayekuendea mahali kazi yako hii iishe, na anaenda na anatoa sadaka. Yes. Na wanasema mambo, wanasema mambo, wanasema mambo. Wewe unafikiria ni mchezo. Angalia nini ya Nigeria basi utajifundisha. Ndio utajua kuna mambo. Wanasema mambo na unaonyeshwa tu venye kunaenda. Unaonyeshwa tu hata walikuwa wanaenda kukatokea kitu mahali fulani. Yo hawaoni hiyo kitu. Lakini wanashindwa mbona kunaendelea hivi. It is spiritually. Program. Maisha yako inakuwa program, nasemekana hutapita hapa. Pastor mwingine anaitwa Pastor JJ alihubiri habari ya wivu. Nilikuwa namsikiliza. Akasema Murang'a, ukienda Murang'a, mimi sijaienda Murang'a, wenye wameenda nimesikia. Ukute gorofa imefika mahali fulani, enda uulize mwenye hiyo gorofa kwa wapi, utaonyeshwa kaburi ama mwenda wazimu. What happened? Bwana asifiwe sana. What happened? Wivu. Mambo inaprogramiwa katika ulimwengu wa roho. Wapendwa, amkeni. Biblia ina, yani watu wa Mungu wamekuwa sijui ni nini. Biblia inasema watu wangu hupotea kwa kukosa maarifa. Na haya maarifa yako, lakini watu wa dunia wanajua. They know. Wanajua. Nasema tutaona. Nasema wewe naenda ng'ambo. Nisikia mhubiri mwingine akisema, anasema naenda na ng'ambo. Mzee akiwa hapo kijijini anasema tutaona. Naenda na ndege, unaenda huku mpaka ng'ambo. Unadipotiwa. Watu wanakuja ni nini? Nasema I don't know what happened. Bwana asifiwe. Build your spiritual life. Mungu atakuwa akikufunulia. Mungu akanifunulia siku moja kwangu, nikaota Mungu anatunenea kwa ndoto. Ayubu ndivyo alisema, si ndio mtumishi? Ayubu alisema hivi, Mungu huwa anatunenea wakati tuko kwa ndoto katika usiku. Anatunenea, anatujulisha. Nikaota upepo mkali sana umevuma. Ukavuma hapo kwetu Kayole, ukavuma, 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 ukavuma. Ukagonga nyumba yangu. Na ni ya mawe. Nyumba yangu ikaisha complete. Ikaisha. Ilipoisha nikaona nimebaki na my last born. Maana baadaye huo upepo ulikuwa mkali hivi kwamba uliinua mpaka mke wangu ukampeleka mahali sikujua. Bwana asifiwe. Mimi sikujua. Sasa kuna kitu kimoja hapa. Sikuwa nimebuild maisha yangu katika roho. Nijue venye ni kiwango gani cha maombi Mungu anataka niombe. Do you know upepo huu ulivuma nyumba yangu, kumbe nyumba yangu ni ndoa yangu. Bwana asifiwe. Ng'ombe saba wamenona, ng'ombe saba wamekonda. Ng'ombe saba wanakula, wamekonda wanakula ng'ombe saba nini? Wanono, na wanabaki. Hiyo ni nini wewe ukifikiria? Mpaka Mungu akufichulie. Mimi niliona nyumba ni nyumba yangu hiyo, pengine hata nikiomba naomba hakuna upepo utakao kuja uvunje hii nyumba. Not that house. Ni ndoa yangu. Na ikavunjwa. Wapendwa, naponena hapa ilivunjwa maana sikuwa spiritually strong.
Sikuwa nimebuild my life spiritually. Bwana asifiwe sana. Hivi kwamba ningejua ni kiwango gani cha maombi kinahitajika, ningeingia kwa maombi, niende kama huko prayer center. Kuna ngome, kuna ngome, kuna madhabahu ya kwenu. Bwana asifiwe sana. Na wakati tu umejitoa kwa Mungu ndio utaweza kushindana. Haleluya. Ndio utaweza kushindana. Sijui kama niliwaambia hapa, nikawaambia ndugu yangu mkubwa si bibi wa kwanza kwa naye, ndugu yangu wa pili si bibi wa kwanza kwa naye, ndugu yangu wa tatu si bibi wa kwanza kwa naye, huyo mwingine si wa kwanza kwa naye, wengine kwa sijui ako na 10 na ngapi. Ukweli ngome. Sasa na mimi nikasema nimeokoka na nikasema nitaishi kwa wokovu ili niliona hilo jambo nikaona mimi sitaki nioe alafu bibi aniache. Na nikaokoka. Lakini sikujua jinsi ya nini ya kuvunja madhabahu. Bwana asifiwe sana. Sikujua. Na ikafika kwangu sasa, ndio ujue hiyo ni ngome ina nguvu. Unaona? Ninaonyeshwa venye iko na nguvu. Strong as inaweza kuvunja nyumba ya mawe na alafu na upepo huo unapeperusha mpaka bibi. How, what is that? Ngome. Wapendwa, ngome ziko. Haleluya. Usianze kuona mwingine anayepitia hali huko uanze kumchekelea. We ingia ndani, maana hujui na yako iko namna gani. Bwana asifiwe sana. Zama ndani, zama ndani. Ezekieli anasema alizama mpaka hapa, akaenda mpaka hapa, akaenda mpaka hapa, akaenda mpaka sasa naogelea. Ogelea ndani ya Bwana, utakuwa ukijua siri. Najua program za shetani. Sasa nini yako iko nini? Ni kama zile nchi venye huwa imewekewa satellite. Nafanya tu hivi. Na zingine zina sense tu zenyewe zinapinduka. Hey, hapa kuna nini? Hapa ni nini hii mnaona? Unaingia kwa maombi. Bwana asifiwe. Yaani maana sasa umekuwa sensitive in the spiritual realm. Hallelujah. Mambo yako sasa itakuwa yewe si kama mtu wa kawaida. Wewe utakuwa ni mtu ambaye amezama, unaogelea. Hallelujah. Na tutakuwa na ushindi.